Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Tukiwa tunaendelea na mwaka huu wa Jubilei, na sisi kama mahujaji, neno hujaji linatumika kwa yule msafiri aliye katika safari ya kumwelekea Mungu au safari yenye kusudi jema la kimungu. Huyo anaitwa hujaji. Kwa hiyo kwa kawaida ni safari inayotarajiwa kuwa na mwisho ulio mkamilifu, lakini pia yenye matunda yaliyo mema na bora yamfaayo yule anayeiendea ile safari kuelekea kwa Mungu. Kwa hiyo sisi ni mahujaji tunaoenda kwa Mungu. Hata huku mnakotazama sasa hivi huku mbele, manake mnaenda Mungu aliko, na mimi ninakotazama naenda Mungu aliko. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi siwatazami ninyi. Kwa hiyo safari ya hujaji ni kukaza shingo kweli kweli, si kutazama kulia au kushoto, bali kutazama gume gume kama Yesu alivyokabili mji wa Yerusalemu, akautazama ule mji kwa shauku ya kuukomboa. Masomo yetu ya leo yanatualika kwa namna ya pekee, hasa katika somo la kwanza na somo la Injili, juu ya fadhila ya unyenyekevu. Agano la Kale kwa asilimia kubwa lina taswira ya Mungu ambaye ni mkali, Mungu ambaye havumilii aina yoyote ya mwanadamu asiyemsikia wala kumtii. Lakini pia Mungu ambaye hayuko tayari kuishi na maadui wa taifa ambalo amelichagua, au Mungu havumilii mateso ya mnyonge. Ndiyo maana katika historia ya Israeli na watakatifu wengi waliotangulia na walio hai sasa wanamuona Mungu na kuona mkono wake wa nguvu ukiwatangulia katika nyakati za uhitaji, nyakati za shida, nyakati za kuomba kwao, hasa wanapomrudia huyu Mungu kwa unyenyekevu, kwa kutambua kwamba msaada wao wote utatoka kwa yule aliyewaumba. Daudi anatambua hilo, anasema utatoka wapi msaada wangu? Msaada wangu utatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Zaburi ya 8, mzaburi Daudi anaitazama mbingu na anga jinsi ilivyo nzuri, anamrudishia Mungu sifa na utukufu. Hii ni fadhila ya unyenyekevu. Katika sala Baba Yetu tunaalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo tumtazame yule ambaye kila kitu hushuka kutoka kwake. Isaya 55 anasema kama mvua inavyoshuka, kama baraka na neema zinavyoshuka kuja kwa watu katika nchi, hali kadhalika mvua hiyo hairudi bila kutenda lile kusudi ambalo limetumwa. Kwa hiyo mvua nayo inashuka kwa kutii, kwa kuheshimu mamlaka. Hii ni fadhila ya unyenyekevu. Mtakatifu Francisco wa Asizi anasema tuwe wanyenyekevu kama maji yanafuata mkondo kwa kadri unavyoelekeza, yanayeyuka kwa kadri unavyoyaweka motoni, lakini pia yanaganda ukiyaweka katika freezer, yanatiririka kutoka mahali pa juu kuelekea chini. Maji yana fadhila ya unyenyekevu. Nasi tunaalikwa hii fadhila kuiomba kama ambavyo tunaomba mambo mengine katika sala zetu na katika ibada zetu. Juma hili la 22, fadhila ya unyenyekevu itusindikize katika kila tunaolifanya. Fadhila ya unyenyekevu isimame kama msingi wa maisha katika familia. Hakuna aliye juu ya mwenzake, bali kila mmoja amtazame mwenzake ni bora kuliko yeye. Hii ni fadhila ya unyenyekevu. Baba wa familia, itazame familia yako kwa upole na unyenyekevu. Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha katika Injili ya Mathayo sura ya 11, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu, Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata faraja nafsini mwenu, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe mizigo yoyote tunayoibeba katika uzito wake ina faraja pale tu unapoibeba katika nira ya Kristo, hasa unapojifunza ustahimilivu, unyenyekevu na fadhila nyingine za kimungu. Mama uliye katika familia, mtazame baba wa hiyo familia kwa unyenyekevu. Sasa unyenyekevu huu sitaki kugusa katika makabila yetu, wengine unyenyekevu ni kupiga goti. Sema, mama ya siku hizi hana heshima na kuletea anatengea chakula hata goti apigi. Labda hiyo sio sehemu ya utamaduni wa huku, utafanyaje sasa? Halo? Mtu anakupa kama mshikaji wako anasema hana unyenyekevu. Kuna wengine wana goti mpaka la kusugua. Niliwahi kutembelea familia moja, anakuletea glasi ya maji, anakuja anatembea kwa magoti. Hiyo ni unyenyekevu kulingana na fadhila na mapokeo hayo. Nilikuwa Zimbabwe hivi karibuni. Zimbabwe wakiwa wanatangaza neno la Mungu, hasa Injili, kwao ishara ya unyenyekevu na kulipokea hilo neno, wote wanakaa chini. Yaani kwa mfano mlivyokaa hivi, Injili sasa inatangazwa. Sisi ole wako ukae, simama huko, neno la Mungu linatangazwa. Kwetu sisi kusimama ni ishara ya unyenyekevu, kwa kuwa hata tunaposimama neno la Mungu pia linapaswa kuwa limeinuliwa kidogo. Ndio maana kuna ngazi ngazi, altare ina vigezogezogezo vyake vya kuvitengeneza. Kwa hiyo fadhila ya unyenyekevu haipimwi kwa namna ya viwango vya wanadamu. Kristo alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti na mauti ya msalaba. Kama Mungu ni mkali, Agano la Kale, Agano Jipya, Kristo anatufundisha si kigezo tu au si ari ya ukali inayomaanisha ukosefu wa unyenyekevu. Mungu anamtoa mwanawe wa pekee katika tendo la unyenyekevu, anamvalisha nira, yaani wewe ni mtii, wewe unanisikia, wewe unafuata maagizo yangu, neno lako ni neno langu. Na hivyo ndivyo Kristo anavyotengeneza wafuasi. Hii nira kwa wale tunaofuga au ambao wameshawahi kuona ng'ombe wanalima, ng'ombe wawili hawezi wakatembea hatua sawa kwa wakati mmoja kwa sababu hawana akili sawa. Ili waweke sawa sasa lazima uwekee nira. Nira ni lile limnyororo linalo au mti inayowekwa kwenye shingo, inabana shingo na wewe na hapa shingo pap. Haya, hapo unaweza kuanza kuweka mstari mmoja. Na kwa wale ng'ombe ambao wamefundishwa kilimo cha wameshazoea, unawaweka tu zile nira kap na wewe kap. Kwa hiyo tunatembea ho ho ho, unavuta hilo jembe huko nyuma. Wakifika mwisho wanageuka wenyewe, wanajua ni mwisho wa shamba, wanaenda upande mwingine hao ku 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 ku. Wakifika hapa wanasema kwa nini? Kazi ya nira ni kutiisha, ni kuweka sawa. Yule asiyeelewa muelewe mwalimu, asiye na akili apate maarifa. Na ndiyo maana hata farasi, mbio za farasi lazima wawekee lijamu katika midomo yao, ndio unaweza kumcontrol. Piga nyuma, kiki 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 kiki. Sasa kwa maana hii siwaambie mkawekee wake zenu malijamu kwenye midomo wasio wanaongea. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kuna nyumba zingine wamama ni waongeaji kweli kweli. Sasa mke anahitaji lijamu. Na kama baba ni mkorofi pia anastahili kuvaa hilo linira shingoni ili awe mtiifu na mnyenyekevu kwenye familia. Kristo anatufundisha kuvaa nira, maana yake ili tuwe wafuasi wa Kristo wazuri, lazima neno lake litunyooshe, litupe mwelekeo, tuwe watii wa hili neno, maana ni katika utii wa neno imani inafanyika, Kanisa la Mungu linakuwa katika utiisho. Mama mmoja alifanikiwa kuzaa watoto 19. Dabo 19. Nyumba ilikuwa na kelele za ajabu. Kwa hiyo ili kuwafundisha hawa watoto utii na unyenyekevu na kusikilizana, kwa sababu kutii ni kusikiliza na kusikiliza kunatengeneza fadhila ya unyenyekevu. Kutazama aliye juu kwa jicho la chini na kumtazama aliye juu kama mwenye mamlaka juu yako. Kwa hiyo mama alifanya nini? Kuwapa unyenyekevu, kuwafundisha unyenyekevu, utii hawa watoto. Kila siku mezani ilikuwa ni ugomvi, kwa sababu ni ngumu kuhakikishia vipande viwili vya nyama watoto wote. Kwa hiyo akawa anafanyaje sasa? Kelele zilipokuwa zinazidi ndani ya nyumba, alikuwa anachukua aproni yake. Apron mnaifahamu wa mama, anajifunika, hamsikilizi mtu yoyote kati ya hao wanaolia na kulalamika. Hii ilisaidia upande mmoja kujenga, kuzuia kelele na kuleta usikivu ndani ya nyumba. Ya pili alilokuwa analifanya kwa siri, alikuwa akimchukua mtoto mmoja kwa mmoja kwa siri bila mwingine kujua. Mmoja 18 wasijue, anamuombea kwa siri yule mmoja kila siku. Hiyo ilikuwa ni ibada yake ndani ya nyumba. Kwa kufanya hivyo, huyu mama alifanikiwa kuwarekebisha hawa watoto 19 katika nidhamu ya hali ya juu. Na kati ya hawa watoto 19, wawili ni waanzilishi wa kanisa la Methodist, moja kati ya jumuiya za Kikristo kubwa sana hapa duniani. Walitokana na uzao wa watoto 19 waliorekebishwa nidhamu na mama ambaye alijua kuwatiisha katika utii wa sauti ya mama anayeongea ndani ya nyumba. Leo familia zetu, katoto kadogo kanasumbua baba na mama, kamoja tu. Na sisi tunaona namna nzuri ya kuwabembeleza watoto wetu, anapiga kelele, ampeleke mahali fulani bichi huko na nini. Kutoka bichi kesho yake atataka muende nani na nili huko, mtaongezea nyinyi wenyewe huko. Huko nako akienda, kwa sababu unamtii, kesho ataomba aende tena sehemu fulani. Kuna siku ataleta ombi ambalo nyinyi hamtolitarajia. Kwa nini? Kwa sababu mtoto huyu analelewa zaidi katika kiburi kuliko utii wa imani na unyenyekevu. Unapofanikiwa, somo la kwanza limetukumbusha, kumbuka kwamba ukufika katika hayo mafanikio kwa jitihada zako mwenyewe. Unapoinuliwa kuwa diwani, mbunge au rais, haufiki hapo kwa mkono wako mwenyewe. Hakuna anayejitolea mamlaka hiyo. Kuna watu wamekunyanyua bwana na kukuweka huko, ila siku akikuchoka wanakupisha, na anguko la anayepishwa mara nyingi linakuwa ni kubwa sana. Tumwombe Mungu atujalie fadhila ya unyenyekevu. Tumwombe Mungu nasi tuimbe kama Mama Bikira Maria, moyo wangu amwadhimisha Bwana na roho yangu inafurahi kwa kuwa ameuangalia unyonge wa mjakazi wake, kwa unyenyekevu. Tukiomba na sisi kama Bikira Maria, basi zile tunu ambazo Mungu anatujalia katika maisha yetu tutatambua zina faida zaidi, si kwetu bali kwa ajili ya watu wengine. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Amina.